Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa katika Kristo Yesu, ninakusalimu mahali ulipo. Kwa majina naitwa Mtume Maliyabwana. Ninakuja na somo ile ambayo inasema unaabudu miungu bila wewe kujua. Ndugu wapendwa katika Kristo, tunaishi kwenye nyakati ambazo watu wanafanya vitu bila wao kujua. Mnajua dhambi kubwa ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaifanya kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kumwacha Mungu wa kweli, kuifuata miungu mingine. Na mara kwa mara mwanadamu anafikia hatua kubadilisha kitu kizuri kuwa kibaya bila yeye kujua. Wakati mwingine atajua ila tu atabadilisha. Ni wakati maisha yake hayaendi vizuri, ni wakati hafurahii maisha yake. So ukijikuta ya kwamba uliweka maamuzi fulani, huo unajiuliza, wakati niliweka ya maamuzi maisha yangu yalikuwa kwenye hali gani? Kwa sababu mara nyingi wakati mtu anafurahia maisha yake huwa ni vigumu kuweka maamuzi ambayo haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaweka maamuzi ya kijinga mara nyingi huwa ni watu ambao wanapitia kwenye machangamoto mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia vile vile kwenye changamoto pia ndo wakati pia mtu anawekaga maamuzi pia ya kumfuata Yesu, maamuzi ya kidini. So hivi vyote vitu vimechangamana. So katika changamoto either unaweza ukampata Mungu au unaweza ukampata shetani. Ni wewe kuchagua. Wazungu watasema pick your poison, chagua sumu yako. Haleluya. Ukichagua sumu ya Yesu Kristo, kubali kuishi maisha matakatifu na kujitenga na uchafu wote ule. Ukikubali maisha ya kishetani, basi ujua kwamba jehanamu inakusubiria. Kwa nini nimeita hii nayo ni sumu? Ni sumu kwa sababu Biblia inaandika kwamba kila Mkristo ni lazima atapitia mateso. Na mateso yetu hata kama sio ya kimwili, yatakuwa ni mateso katika ulimwengu wa roho. Pepo zitaanza kukufuata, mashetani yataanza kukufuata, wachawi wataanza kukufuata. Lakini wakati mtu ni mpagani, haya yote mambo hayajali na yeye, kwa sababu tayari ni washetani, tayari ni wakala, tayari anafikishia shetani watu. Lakini unapochukua maamuzi ya kuokoka, umeanza kumletea Yesu Kristo watu, umeanza kuwa nuru, kuwa chumvi kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninataka ujiulize tena, wakati uliamua kumpokea Yesu ulikuwa kwenye changamoto gani? Au haukuwa kwenye changamoto whatsoever? Kibinafsi mimi nilikuwa kwenye changamoto za kimaisha. Na ndio maana nimeuliza hii swali kwa sababu mwenyewe mimi ninajijua nilikuwa kwenye changamoto za kimaisha. Hata mama yangu mzazi wakati maamuzi yake ya kumfuata Yesu sasa kwa ukubwa kwa asilimia, mama aliwahi kuwa tasa. Kibinafsi mimi nilikuwa ninapitia changamoto za kutokujielewa. Nilikuwa ninafanya mziki, nilikuwa kwenye mambo ya haya mambo ya kijambazi, lakini mara kwa mara nilikuwa ninajikuta ninapigwa na depression. Kwa hiyo nitapigwa na depression, ilikuwa inabidi ninywe pombe au ninywe vileo vingine ili nisahau ya kwamba niko depressed. So wakati mimi niliitwa kweli na niliweka maamuzi mwenyewe, lakini nikifikiria kuhusu wakati niliweka yale maamuzi, nilikuwa pia kwenye changamoto. Ila baada ya kumpokea Yesu, nilisahau yote mambo ya changamoto. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Yesu nilikuta furaha. Ndani ya Yesu nilikuta amani, ndani ya Yesu nilikuta kweli na nilikuta haki. Kibaya cha watu wengi ni ya kwamba wanapokuta ndani ya Yesu hamuna furaha, hamuna haki, hamuna nini, wao wanaanzaga kukimbilia miungu. Na miungu katika siku hizi za mwisho ni muonekano wako wewe, ni maamuzi yako ya kila siku. Ukijikuta kwamba hawezi ukatoka nje bila kuweka makeup, bila kuvaa vitu vingine kwenye sura yako, bila kujipaka mapoda, bila kujipaka malipstick, bila kuweka nywele za mchina nywele kichwani mwako, bila kuweka nywele za farasi kichwani mwako, unaabudu miungu. Wewe ni mwabudu sanamu kabisa. Kwa nini? Umejipenda kuliko Mungu wako. Umeshindwa kuiona furaha iliyomo ndani ya Kristo Yesu. Unapenda furaha ambayo inaonekana kwenye kioo. Kioo ni mdanganyifu. Kioo anakudanganya. Usiruhusu akili yako ikudanganye kusema ya kwamba hivi sasa ndo ninapendeza kupitia kile ambacho unakiona kwenye kioo. Usiruhusu akili yako ikupumbaze kuona ya kwamba hiki ndo kizuri kupitia kile ambacho labda unasikia watu wanakisema. Mtu anasema umependeza na wewe unaona labda eti umependeza. Bali kubali kile ambacho neno la Mungu imekubali.
Neno la Mungu linasema kwamba hiki na hiki na hiki ndio kizuri. Tembea na kile ambacho neno la Mungu linataka utembee nalo. Haleluya. Kuabudu sanamu siku hizi za mwisho, watu hawachongi tena masanamu. Labda kanisa la Katoliki, kama wewe ni Mkatoliki ambaye unatazama, kanisa la Katoliki ni kanisa kabisa la shetani. Kwanza siku hizi makao makuu ya Katoliki, papa wao ambao anamuita papa ameamua kuwapa kibali mashoga. So mashoga sasa hivi wana kibali cha kuunga ndoa kwenye makanisa ya Katoliki. Ninajua viongozi wa Katoliki Maafrika wapi wanakataa hilo jambo, lakini kiukweli Wakatoliki amkeni, dini yenu au dhehebu yenu, nyinyi cha kwanza nyinyi sio Wakristo. Huo sio Ukristo. Kristo hakuabudu sanamu. Kristo hakuchonga sanamu, wala mitume hawakuchonga sanamu. Ni nyinyi tu, na mnang'ang'ania sana sanamu, mnang'ang'ania sanamu za Maria, mnang'ang'ania sanamu za huyo Yesu wenu ambaye ni mzungu. Alafu kibaya zaidi ni ya kwamba kwenye Biblia Mariam mama yake wa Yesu hakuna mtume mwingine ambaye alimuongelea. Kwenye barua za mitume hakuna mtume ambaye alimuongelea Mariam hata mara moja. Mariam anagusiwa tu kwenye vitabu vya Injili, na aligusiwa ni pale ambapo kuna story fulani inaendeka. Lakini kwenye Agano Jipya, barua za mitume kwa makanisa, hakuna ibada ambayo ilihusisha Mariam, eti maombi kwa Mariam, maombi hivi na hivi, haipo. So Wakatoliki nyinyi kwanza nitawatoa nje. Nyinyi tayari tu ni waabudu sanamu, na inabidi nyote mtubu, mbatizwe upya kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kweli kuondolewa dhambi zenu. Wachungaji wengi wanakataa kukubali ubatizo wa Yesu Kristo kwa sababu wamezoea ubatizo kwa jina la Baba, Mwana, Roho, lakini ubatizo wa Baba, Mwana, Roho ni uoga, ni ubatizo wa Katoliki. Na ndio maana tukichunguza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hakuna siku hata moja mtu alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Kwa nini? Kwa sababu mitume wanajua jina la Baba ni Yesu, Mwana ni Yesu, Roho ni Yesu, kwa kuwa ni yeye huyo huyo mmoja amechukua hizo zote sehemu. Ore sekandraba. Someni Matendo 2:38. Someni Matendo sura ya 10. Someni Matendo sura ya 19. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, yale ni matendo ya mitume, matendo ambayo waliyafanya. Kwa hiyo ubatizo ni tendo la kiroho, lakini pia vile vile ni tendo la kimwili. Kwa kuwa inabidi mwili utumike ili kumbatiza mtu, lakini katika ulimwengu wa roho pia yule mtu amesafishwa dhambi zake, na ndio maana anapobatizwa kwa jina la Yesu Kristo kuna asilimia kubwa ya Roho Mtakatifu kumshukia na kufanya makubwa kwenye maisha yake. Sasa ungejikuta kwamba uko kwenye hizi dini ambazo zinajiita eti ni Wakristo, lakini munafanya ibada za kisanamu. Kwenye kanisa mumejaa mapicha, au kuna wengine hata wataweka mafilamu eti tunaenda kuangalia filamu ya Yesu. Yesu wa wapi huyo ambao unamwangalia? So uzushi umetawala mioyo ya Wakristo. Uzushi imefunika akili za Wakristo. Uzushi imeharibu kanisa la Yesu Kristo. Na kanisa, jinsi muda unaendelea, kanisa linaendelea kuharibika. Wahubiri ambao Mungu anawaita wanaendelea kuacha njia. Ila ninawaambia ya kwamba ndugu zangu katika Kristo, Yesu hatumiki na waabudu sanamu. Na sababu kubwa tunahimiza sana wanawake na wajipambe kwa mujibu wa maandiko ni kwa sababu wakati wanawake hawajipambi kwa mujibu wa Biblia, wanaabudu sanamu na wote watatupwa jehanamu. Haijalishi wewe unajiita eti mwanamke mchungaji, mwanamke askofu, mwanamke nani, haijalishi. Kama wewe ni mtu ambaye unajipaka mashedo, unajipaka mawanja, unavaa vima makeup, unavaa vimawigi, jehanamu inakusubiria. Hauwezi ukaikimbia. Haijalishi uliombea watu wangapi, haijalishi unanena kwa lugha ngapi, haijalishi unatabiri vitu vingapi, lakini ukishindwa kuacha hivi vitu, jehanamu inakusubiria. Jehanamu inakusubiria. Ni mfumo wa kuabudu sanamu. Ndio maana huwezi ukatoka nje bila kujiangalia kwenye kioo, bila kuweka vimanywele vyako hivi, minywele ambavyo hata Mungu hakukupa, umejipa mwenyewe. Vijana wa siku hizi wameanza kutoga masikio. Vijana na utakuta anaimba kwaya, na utakuta anasimamia ibada. Nywele amezipiga denge, mionekano wa kidunia, cheni zimejaa kwenye shingo yake, Na anapewa madhabahu, naye anahubiri, na anaitwa mwinjilisti, na anaitwa mchungaji. Jehanamu inawasubiria mkishindwa kutubu, mkishindwa kuacha uchafu ambao Yesu mara kwa mara aliukataa kwenye Biblia. Jehanamu inawasubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya 3 aya yake ya 5, Biblia inasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kutamani, kutamani. Kwa nini unavyo vinywele kichwani mwako? Ni kwa sababu ulitamani nywele za mwingine. Kwa nini unachubua ngozi? Ni kwa sababu unatamani nywele za mwingine. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba hii ni ibada ya sanamu. Na hiki kitu nimekihubiri sasa hivi ninakaribia kueleza miaka 4, niko full mhubiri. Kila wiki ninafundisha, kila wiki ninahimiza, kila wiki ninaelewesha, miaka 4. Lakini watu kuelewa wapi hawaelewi. Ni tamaa. Haufurahii ngozi yako ni kwa sababu una tamaa. Na Biblia inasema kwamba yote yule anayetamaa anaabudu sanamu. Wewe ni mwabudu sanamu. Oh, dreba shakanda basika. Ngozi ambayo Mungu alikupa nyeusi, unaona kama ni mbaya, ni chafu. Oh, trepai. Kila kitu chako unakiona ni kibaya, makiki yako unaona ni mabaya hadi ongezee. Hivi na kila kitu unakiona ni kibaya. Siku hizi za mwisho wanawake wameanza kuongezea hata na mashepu. Wanaweka vima plastiki huko, alafu baadaye wanaanza kuumwa. Wengine wanashika makansa, wengine wanakufa mapema. Wanaamua kujipunguzia maisha ya kuishi ili mradi wawapendeze wanadamu. Jiulize, unaabudu sanamu? Muonekano wako unaabudu sanamu, tamaa yako inaabudu sanamu. Ukiwa unatamani gari za wengine, nyumba ya mwingine, huduma ya mwingine, wewe ni mwabudu sanamu. Hola sitepa. Kwanza kwenye tafsiri nyingine ya neno inatuambia ya kwamba ulafi ambayo ni kuabudu sanamu. Ulafi, kupenda sana kula, kupenda sana matumizi ya vitu, kupenda sana simu, kupenda, wote huo ni ulafi. Na Biblia inatuambia kwamba ni kuabudu sanamu. Ni kuabudu sanamu. Jiulize kile ambacho unakitumia, unakitumia kwa nia ipi? Jiulize yale ambayo unajifundisha sasa hivi. Kuna watu ambao wanasoma, wanatafuta elimu, lakini elimu yao wanaitafuta ili wapate magari, ili wapate manyumba, ili wapate wanawake. Na wengine wanasoma ili wapate kumpendeza Bwana, ili wapate kuleta amani hapa duniani, ili wapate kuwezesha wengine. Ni vigumu sana kwa watu kuwa na moyo wa kutaka kuwawezesha wengine. Anapofanikiwa ni rahisi kukimbia watu. Anapoona maisha yake yamekuwa bora, ni rahisi kwake kukimbia watu. Tamaa. Unatamani muonekano wa mwenzako. Ndio maana hata kwenye manchi kuna vita. Sababu kubwa za manchi, nchi zetu hazina amani. Kongo haina amani na Rwanda, Rwanda haina amani na hivi, Tanzania haina amani na huyu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tamaa. Kiongozi huyu alitamani vya huyu na ndio maana vikatokea. Wote hawa ni waabudu sanamu. Ndio maana inapinga sana watu ambao wana ubaguzi wa kabila. Ninapinga sana watu ambao wana ubaguzi wa rangi. Ninapinga sana watu ambao wana ubaguzi wa Injili. Hapa naongelea watu ambao hawezi kuhubiria type ambayo sio ya kwao. Unakuta kanisa lake limejaa na watu wake tu, na hata kanisa lake linaitwa, unakuta hili ni kanisa la Watanzania, hili ni kanisa la Wabembe, hili ni kanisa la Warundi. Zipo huku Marekani, zipo Marekani pia, nilizishuhudia Afrika, zinajaa. Unakuta wanajitenga tu, wanajitenga, akili potovu, akili ya kishetani, na wanajiita Wakristo. Hakuna amani tena duniani. Nasema na wewe, badilika, badilika. Oh, tresekam metre lasi. Badilika. Maada ambayo una pumzi, maada ambayo una uhai, maada ambayo una masikio ya kusikia, sio kwa mapenzi yako umekuja kusikia. Biblia inasema kwamba kutakuwa mascoffers wengi siku za mwisho. Scoffers za watu ni wenye mizaa, wenye masiara. Yaani kila kitu wao wanachukulia kama ni mzaa.
Kila kitu kwao wanachukua ni vichekesho. Unapokuwa unahubiri wao wanacheka. Walianza tangu wapo nyuma, hapo zamani, hapo awali walikuwako. Lakini kama unajikuta kwenye hali hiyo sasa hivi, badilika. Kwa Biblia inatuambia kwamba ufalme wa mbinguni hawataurithi na hao watu. Waabudu sanamu hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ore basikirika. Petro wa kwanza sura 4 aya 3. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Ibada ya sanamu ni vitu vya kidunia, muda wetu umeisha. Na hivyo mtu aweza akaenda kanisani hadi hajirembe, achukue masaa na masaa anajiremba, alafu vitu ambavyo anajiremba navyo havimfaidi, yaani havileti faida yote katika ulimwengu wa roho. Ufanye hiki ufanye hiki, bado umekufa kiroho, hauna nguvu yote katika ulimwengu wa roho. Kule kwa watu wachukue muda wao masaa 3 4 5 kumtafuta Bwana, ni masaa 3 4 5 wamepengamisha shingo, wanasukwa. Wewe unaabudu sanamu. Anayesuka na anayesukwa wote wataenda jehanamu. Wakina mama wengine wanasema mimi sisukagi, lakini anasuka mtoto wake. Jehanamu inakusubiria. Oh, trebese kabari. Jehanamu inasubiria, na watu wanashindwa kuelewa. Makini sana ukiona mtu amepewa kitu na akibadilishi. Nimekuja na injili hii na nikawaambia kwamba injili nimeitoa kwa Bwana, sijaibadilisha. Ni hii moja, ni hii moja. Ninajua umuhimu wa kutembea na Bwana. Ninajua mateso yaliyoko jehanamu, nilifunuliwa jehanamu. Ninajua raha iliyoko mbinguni, nimefunuliwa mbingu. Ninajua mori basika. Ninajua vile ambavyo natambatamba duniani. Nina macho ya kiroho, ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka kutumia fursa hizi ambazo Bwana alinipa kwa niaba ya wengine watu kuiona njia, kuijua kweli, kumpendeza Mungu, ili tupate kuwa na amani, tupate kuishi kwenye harmony, kusiwe ugomvi na ukorofi, bali kuwa upendo na umoja. Haleluya. Hata tupigane leo, hata vita viwe leo, hata nchi hii na nchi hii wao ni maadui, lakini mwisho wa siku sisi wote tuna mhukumu ambaye anatusubiria. Sisi wote kuna mhukumu ambaye anakusubiria. The last judge he's waiting for you. Oh, la trimesika. Kuna mhukumu ambaye anakusubiria. Pendeza leo, lakini kuna siku utazeeka, ngozi yako itazeeka, itakuwa hivi, ngozi inamenyeka. Nywele yako ambayo unajidai unapiga perm, unaipiga nini, unaipiga madawa, na kuambia siku moja nywele yako itageuka kuwa imvi. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba hautafurahia tena maisha yako. Itakuja siku hautafurahia tena kuishi, hautafurahia tena ubinadamu, hautafurahia. Biblia inatuambia hautafurahia. Kwa hiyo mpende Bwana katika ujana wako. Kubali Bwana wakati bado unasikia mafundisho. Usione watu wanajalijali na vitu eti ya kwamba umekosa akili. Hapana, tunamjua Mungu wa kweli anayeponya watu, anayefungua wale waliofungwa, watu waliofungwa mamiaka na mamiaka wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Watasa wasiozaa wanapokea watoto kwa jina la Yesu Kristo. Watu ambao walikuwa wameshikwa na vileo na hali za uchafu wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Majini mahaba yaliyokuwa yameteka akili za watu na ndoa za watu wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Taka nawe naye leo kufunguliwa. Biblia inatuambia kwamba tuachane na hizi, ya kwamba ni mienendo ya watu wa kimataifa. Umemkubali Yesu na watu naye bado hawajakubali Yesu, kubali leo kumkubali Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, na ukubali kubatizwa kwa jina lake, na utafute uwezo na ujazo wa Roho Mtakatifu ili akusaidie kuishi maisha takatifu, kwa sababu hauwezi ukaishi maisha takatifu bila Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Haleluya. Kazi ya Mungu inahitaji watendakazi, na watendakazi hawahitajiki ambao hawana Roho Mtakatifu. Hatuwahitaji. Hana Roho Mtakatifu anawezaje kuifanya kazi ya Mungu wakati kazi ya Mungu ni kazi ya Roho? Haleluya. Makanisa mengi ya siku hizi unakuta mwimbaji hana Roho ya Mungu ndani yake. Motre payate.
Makanisa mengi ya siku hizi unakuta msimamizi hana roho ya Mungu ndani yake na anasimamia ibada. Hatuwahitaji hao. Msimamizi lazima awe na roho ya Mungu ndani yake, kwa kuwa roho kusimamia ni karama. Unakuta hata mpiga vyombo hana roho ya Mungu ndani yake, hatuwahitaji. Mpiga vyombo lazima awe na roho ya Mungu ndani yake. Kila mtu lazima awe na roho ya Mungu ndani yake. Kanisa likiwa kila mmoja na roho ya Mungu, hata machafuko ya elimu waga ni vigumu kwa machafuko kuingia kati. Letre bashakanda basika. Haleluya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni matendo ya mwili wako ndiye ambayo yanakusumbua. Lakini unaweza ukaua matendo ya mwili wako. Unaweza ukayaribu matendo ya mwili wako ni kwa kusoma neno na kujitenga na maovu na kudharau maneno ambayo yanasemewa kwako. Sio vibaya kuitetea Injili, sio vibaya kutetea imani yako, lakini tatizo ya kwamba watu wengi wanakoseshwa amani. Sija kuacha neno lilikosesha amani. Mtu anakosa amani mwezi mpaka anaamua kuiacha njia ya kweli, mpaka anaamua kuacha utakatifu. Bila utakatifu hakuna ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni hakutaingia wachafu, na wachafu wanatajwa mara kwa mara kwenye Biblia. Oh, baserereme. Tusome kwenye kitabu hiki cha Galatia sura 5 ya 19 hadi 20. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Matendo ya mwili, uzushi. Wewe mchungaji unahubiria watu eti kusuka sio dhambi, huo ni uzushi. Matendo ya mwili, matendo ya mwili. Wewe mchungaji unauza mafuta, unauzia watu mafuta na maji ili kwa sababu uponyaji. Mitume alitumia mafuta lakini hawakuuza. Matendo ya mwili, matendo ya mwili. Wewe muumini unanunua mafuta, unanunua maji kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Matendo ya mwili, jehanamu pia inakusubiria. Anayenunua na anayeuza wote watatupwa jehanamu. Ni sawasawa na kwenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa kuna watu wengine atasema sitaenda kwa mganga wa kienyeji, lakini hicho ni cha kwanza kununua mafuta. Ni cha kwanza kununua mafuta kwa nabii wa uongo. Mafuta yanatumika, na nimewaambia watu mara, mafuta yanatumika, yako kwenye Biblia. Mitume walitumia mafuta. Hata kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 Biblia inasema kwamba wazee wa kanisa wao wanawapaka wagonjwa mafuta, kwa kuwa wao wana kibali kikubwa kutoka kwa Bwana. Wao ni watakatifu wa Bwana. Mungu atakuwa anawaponya watu kupitia kibali ambacho amewapa wao. Biblia inasema hivyo. Ila kibaya cha siku za mwisho ni ya kwamba watu ambao wamepewa vipawa na Mungu wanatumia vipawa kuuza. Wao wanaendelea kutajirika, watu wanaendelea kuwa maskini, kuliko watumie vipawa kwa bure, kama neno lisemavyo, mmepewa kwa bure, toeni bure. Wao wanachukua vipawa na wanaviuza kwa fedha. Unajua, nishapata watu wengi ambao huwa wanatumia kauli hizi. Kwa nini haulipi YouTube? Kwa nini hauweki hela? Kwa hata mimi nishapita watu ambao kaniita mimi ni mjinga, eti nimezima hela kwenye YouTube, eti siruhusu YouTube inilipe. Acha upumbavu lazima. Nishapata watu, lakini hawaelewi uchungu ambao tunao kwa Injili. Ndio tunajua hela inatumika kwenye Injili, tunajua hela inahitajika kwenye Injili, lakini tusihubiri kwa sababu ya hela, wala tusihubiri kwa sababu ya mapato. Tuhubiri kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa bure, na sisi ametuacha hapa kuwa nguzo kwenye kanisa lake. Ndio sababu yetu sisi tunahubiri. Kina anahubiri ili tu anunue gari nzuri, anahubiri ili tu aheshimiwe, anahubiri ili tu aonekane kama eti yeye ana elimu nyingi kuliko wengine. Kuna wachungaji wengi ambao walitafuta elimu za PhD. Sio walitafuta elimu eti kwa sababu Mungu alitaka watafute elimu. Walitaka tu kutafuta elimu ili wanapoingia ndani. Alafu ukimwona anahubiri anajaa kigugumizi, ajua atakuhubiri. Bure kabisa.
Wachungaji wamekufa kiroho. Ukimletea mgonjwa akijua hata kuomba hawezi akaombea, hawezi hata akaondoa pepo. Pepo hata imjui. Ola setrepa. Yeye naye akiumwa naye anaposti mafuta kutoka kwa Mwamposa huko. Naye anaposti mafuta kutoka kwa manabii wa uongo huko Kenya. Wote wamepotoka kuto kumcha Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa haki. Watu wanapotea. Ere masindre bashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize leo ndugu mpendwa katika Kristo. Unaabudu sanamu? Unanunua mafuta ya upako, wewe ni mwabudu sanamu. Kwa Mungu wetu hakutuamuru hivyo tuwe tunanunua mafuta ya upako kutoka kwa watumishi wa Mungu. Hatukuamuriwa hivyo na Bwana. Bali Bwana alituamuru kwamba mmepewa bure na toeni bure. Na Bwana akasema njooni nyote wenye mizigo. Haleluya, mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Unajua neno hili kujipamba, unajua Biblia haisemi eti wanawake na wavae mavazi ya kujistiri. Biblia inasema wanawake na wajipambe. Kwenye Kiingereza inasema wanawake na wa adorn themselves. Ku adorn yani ni ku make something more beautiful. Kwenye dictionary, to adorn is to make something more beautiful, more attractive. Yani kufanya kitu kionekane kwa ubora zaidi. So kwa mwanamke, notice, kwa mwanamke anaambiwa ya kwamba ajiweke mzuri, apendeze kwa mavazi ya kusitiri. Yaani tayari Biblia inajua kwamba mwanamke ana akili ya kutaka kupendeza. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke moyoni mwake anapoolewa, haja ya moyo wake ni mume wake, siku zote amuone yeye ni number one. Haleluya. Lakini mwanaume anapooa, haja ya moyo wake ni kuona ya kwamba mke wake anapata kila mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaume wapumbavu wana akili pia ya kutaka wake zao wao wanaonekana wao ndo wanatisha. Bado akipita wanaume wote wawe wanamwangalia. Wewe umeoa, tulia, akili bovu. Yaani una makili bovu, yani kimeoa lakini kinataka eti mke wake akipita wanaume wote washangae shangae. Alafu siku sasa kinamshika mke wake, kinaanza kulaumu hivi. Hauna haja ya kulaumu, mwenyewe akili yako ni ya kipumbavu. No, siseme. Akili yako ni ya kijinga, unatarajia nini? Lo, siseme. Oh, mla siseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu ambao wanaoa siku hizi. Anaoa tu ili ashtue mtaa. Anaoa ili ashtue nini? Ashtue watu, ashtue Facebook, ashtue Instagram, ashtue Twitter. Ashtue. Haoe eti kwa sababu eti amempenda mke wake. Haoe eti kwa sababu eti anataka kujenga familia na kukamilisha maandiko ambayo imesema kwamba nendeni mkaijaze dunia. Kwa kwao ni kwa nini? Ili waonekane tu. Wakushtue, anapofika na mke wake ushtuke. Alafu atamvalisha mke wake vazi limoja la kubana kabisa. Ili akipita hapo na mke wake unao ugeuke tu muangalie. Jehanamu na kusubiria. Jehanamu na kusubiria. Lo, siseme. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize. Jiulize unavyojipamba. So unajua kwamba mwanamke ana akili ya kujipamba. Lakini anavyojipamba mwanamke, jinsi unavyojipamba, unajipamba kwa njia gani? Tuna wanawake ambao unakuta hivi yote wazi, lote wazi. Ndio tena mimi ni nabii, mjinga. Nabii wa nani? Nabii wa nani? Nabii wa kuzimu mkubwa. Ujinga kabisa. Alafu kuna uzushi ambao ninauona sana kwenye siku, kwenye makwaya za siku hizi. Yaani unakuta wanakwaya wamevalishwa vitambaa lakini wote wana vimahereni vya huku. Alafu ukiulizwa kwa nini mnavaa vitambaa, eti kwa sababu maandiko yamesema tuvae vitambaa. Sasa kwa nini mnavaa vimahereni? Ujinga mtupu. Na mkiwavua vitambaa vyao wote wamesuka. So wanavaa ili tu eti wapendeze, wapendezee kamera. Wengi wanafanya vitu ili wapendezee kamera.
Hawampendi Mungu, hawamwogopi Mungu. Lakini jehanamu inawasubiria. Moto wa jehanamu unaendelea kuwaka na kuwaka. Na Mungu anakupa muda leo wa kurekebisha maisha yako. Wengi walikuwa wamepotea, leo wameona njia. Wengi walikuwa hawamjui Bwana, leo wanamjua. Wengi walikuwa hawajui kweli, lakini leo wanaijua kweli. Haleluya. Ninakuita njoo kwa jina la Yesu Kristo ukaijue kweli na wewe pia. Achana na mambo ya kuabudu sanamu, mambo ya kuabudu, mambo ya kujigamba, mambo ya kujiweka mbele. Jiweke nyuma. Yesu mwenyewe atakuweka mbele katika ufalme wake. Na wengine kwa neema yake hata hapa duniani Mungu ana uwezo wa kukuinua kwa viwango vya juu. Aliwainua hata manabii wa zamani, alimuinua Daudi, alimuinua Sulemani. Aliwainua kwa mapenzi yake, alimuinua Ibrahimu. Lakini uzushi wa siku hizi, wahubiri wengi wanahubiri ili wewe tu uinuliwe, nyota yako inuliwe, hivi na hivi inuliwe, wewe ndio number 1. Ila nakwambia wewe ni number 0 na number 1 ni Bwana. La risekandame. Number 1 ni Bwana. Jiweke 0, jiweke 0, jiweke sifuri, jiweke sifuri upate kuwa na faida kwa wengine. Kubali kujitesa kwa ajili ya wengine. Kubali kupigwa njaa kwa ajili ya wengine. Ore pai, kujipenda kwako sana unajiabudu kuliko kumwabudu Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamhubiri Yesu, yeye kuwa mwana, yeye kuwa baba, yeye kuwa roho. Ni yeye mwenyewe amebeba hizi tatu zote. Ni yeye mwenyewe. Tuna miungu mitatu, tuna miungu wawili, hatuna Utatu Takatifu. Naabudu miungu, unaamini Utatu Takatifu, unaabudu miungu. Ndio maana unapokuwa unaomba unaona Mungu na unaona Yesu wapi? Lakini mimi nimemwona Yesu kwenye maono, na Yesu ndiye Mungu wa mbinguni, na nimemwona Yesu kwenye kiti chake cha enzi. Ni yeye mwenyewe tu. Na hata Yohana amemwona Yesu mwenyewe kwenye kiti chake cha enzi, na aliona kiti kimoja, kiti kimoja. Holy sepra. Na aliyekuwa ameketi kwenye kile kiti alikuwa anafanana kama mwana wa Adamu. Wewe unamwabudu nani? Unamwabudu nani? Unamtafuta nani? Kwenye maombi yako unamtafuta nani? Kwenye maombi yako unamuomba nani? Mimi ninamuomba Yesu, na nataka wewe nawe umuombe Yesu pia. Haleluya. Ukimweka Yesu kuwa namba 1, utapata majibu kwenye maisha yako. Ukimweka Yesu kuwa namba 1, utapata elimu ya kweli. Haleluya. Ukimweka Yesu kuwa namba 1, utaona mwongozo wa kweli kwenye maisha yako. Wengi hawapati mwongozo wa kweli kwa sababu umemweka Yesu watatu huko, wanne huko. Waabudu sanamu nyinyi, waabudu miungu nyinyi. Msiwe na miungu mingine, wala msiainamie, wala msiasujudie. Muwe na Mungu mmoja, ubatizo mmoja na njia mmoja, Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Unataka kuokoka leo? Unataka kumjua Mungu wa kweli? Kama ni mara kwanza yako kuangalia video hii, kama ni mara kwanza yako kutembelea channel hii, kama umesukumiwa labda clip hii, nitaenda kukuombea na nguvu za Mungu zitakushukia na kukubadilisha. Ninaongea kwa imani, lakini napiga ngumi, sipigi hewa. Ninapiga pale ambapo ninajua ninapopiga, na ninaona mioyo ya watu imefungwa, lakini Yesu ataenda kukubadilisha kwa jina lake takatifu. Bwana, kwa uweza wako mtakatifu, wewe mtakatifu wa watakatifu, ninashusha wokovu kwa wapendwa hawa. Ninashusha wokovu, ninarahisisha mioyo yao kukupokea. Lord Pai, wakati utatembelea, iwe rahisi kwao kukupokea, kusiwe vizuizi vyote vile vya kiroho, kwa uweza wa Yesu Kristo. Repapasisesetenereba retetekametremetemesetepa, kwa uweza wa Yesu Kristo wa Nazarete. Repapasikandarababesekandababa, kwa uweza wa Yesu Kristo wa Nazarete. Repapasikandarabashaka. Haleluya Bwana.